Ngoja, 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 Wambo, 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 ngoja, ngoja kwanza.
Hii ng'ombe hapa.
Issue ni nini Wambo? Ngoja kwanza. Wambo. Hi guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Remember, ni show ambayo inaitwa Watu Wamekosana Pamoja. Na leo tumekimbia mpaka Gatara ambayo tuko na kijana wetu ndani ya show. Acha tuambie jina yake ni nani na issue yake ni gani. Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Yeah, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Unaitwa Emmanuel.
Ndio.
Nimeona umetafuta ukasema ni Mpole, niko na shida imetokea. So unaweza jua shida imekuwa nini? Pesa mtazamaji anataka kujua.
Niko na shida ndugu yangu, ambapo niko na mke wangu na hivi karibuni amenitoroka.
Uko na shida gani hiyo? Yes. Amekutoroka.
Hey.
Mbona amekutoroka?
Yaani amenitoroka kwa issue kidogo sana, ambapo napompangia hesabu yangu ya nyumba, yeye akikuja anifanyie hivyo.
Issue gani tena? Oh, hii hesabu inaweza kuwa ni gani hiyo?
Si kubwa vile, vitu kidogo kidogo za nyumba, kaa kukula nini. Ananifinya finya kidogo, lakini si hivyo, lakini yani vitu za nyumba tu kidogo kidogo ndugu yangu.
Sasa wewe mmekosana na hicho ya kukula. Lakini vitu za nyumba tu kidogo kidogo ndio zinafanya mnakosana yeye.
Ndio. Ya pesa.
So I hope hakuna kitu kingine ambayo imeleta shida. Labda unataka kula na ufanyi kazi.
Nafanya kazi ndugu yangu.
Unafanya kazi. Labda na mambo ya mahitaji kwa nyumba.
Mahitaji huwa namwachia. Hata nilipo siku ya ilienda, nilikuwa nimemwachia.
Ulimwachia shilingi au ama uko unamwachia aje kwa nyumba?
Huwa namwachia ndugu yangu, nampanga, namwachia pesa ya matumizi 200, 300, ila tu mwanaume.
Lakini uliamka tu asubuhi uliamka tu autoka job jioni ame?
Nilipoamka asubuhi nikaenda kazi, kurudi alikuwa ameenda.
Oh, wacha ni anaitwa Wambo, ni mwana ambao namba yao umenituma.
Anaitwa Wambo.
Wacha nimtafute nione kama anaweza kuja hapa Gatara. Ako tu area, si ndio?
Ako area tu.
Hayuko mbali, si ndio?
Haiko mbali, ako tu.
Kama hayuko mbali, unajua kama yuko mbali ningempiga tu tumalize kwa simu, lakini kama karibu anaweza kukumbuka kwamba natafuta Wambo ambaye ni bibi yake huu Emmanuel, eh?
Anaweza kuja. Emmanuel. Yeah.
Hello Wambo. Mambo.
Poa sana.
Mimi naitwa ni Mpole.
Aha.
Na hapa hii inaitwa Patanisho Show. Unajua mtu anaitwa Emmanuel?
Hiyo ng'ombe ilikuwa bwanangu.
Ati ng'ombe?
Wewe jua hivyo.
Alikuwa bwanako.
Alikuwa bwanangu.
Sijui kulienda aje ndio kaenda, sijui ulienda. Uko tu area, uko hapa Gatara.
Niko hapa tu area.
Unaweza kuja kidogo hapo kwa hapa Gatara, unaweza kuja hapo.
Nikuja hapo.
Kuja hapo nataka tuongee tu kidogo ndio tujue itakuwaje.
Sawa.
Si mambo sawa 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 sawa.
Hiyo ng'ombe iko hapo.
Tuko naye hapa lakini si mambo mabaya, wewe kuja tu tuone itakuwaje.
Sawa basi.
Sawa, kuja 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 tafadhali. Yes, sasa tunangojea Wambo kuwa anaingia hapa kwa issue yetu. Amesema tu ako pia ako tu within hapa Gatara, ndio tunangojea tuone itakuwaje. Consider subscribing, sharing and comment pale chini kwa tuone ndugu yangu sio kuna shida gani. Wacha bwana bibi yake akifika ndio tutaelewa vizuri mambo yake ni gani. Sawa sawa.
Shida, shida ndugu yangu.
I hope mambo yako yenye umenieleza yote ni ya ukweli.
Ni ya ukweli.
Asifika hapa kaanza mambo mengine yenye hujanieleza.
Hakuna, ni ya ukweli.
Haya, ikiwa mbaya.
Yaani wewe, hebu songa songa.
Ngoja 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 kidogo, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo Wambo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja tu kidogo, ngoja ngoja Wambo, ngoja kidogo, ngoja kidogo tu,
Songa, songa.
Nisaidie.
kidogo tu, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja tu kidogo, kwa heshima tu yako, ngoja tu kidogo.
Nisaidie, nisaidie.
Ngoja ngoja, ngoja Wambo, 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 ngoja ngoja kwanza.
Hii ng'ombe hapa.
Issue ni nini Wambo? Ngoja kwanza. Wambo, ngoja Wambo, ngoja kidogo Wambo.
Wacha nikuze hii mtu wa adabu hapa. Wewe hata wewe una adabu.
Ngoja, simama kwanza, simama hapo kwanza.
Eh? Hata una adabu.
Pole pole.
Ngoja kwanza. Wambo, ngoja kwanza. Ngoja kwanza basi.
Ni nini?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Umeniita nini?
Kidogo kidogo tu, kidogo tu. Simama hapa kidogo tu dakika moja.
Ni nini?
Nataka tuongee tu kidogo tu, ngoja tu kidogo. Ngoja tu kidogo. No, unajua wewe ni mwanaume unajibika.
Tunaongea nini?
Ngoja, ngoja, Wambo.
Tunaongea nini? Huyu mzigo amekwambia nini?
Wambo, ngoja kidogo, ngoja tu kidogo.
Anakuwa mkali sana.
Nikueleze mambo yako ilikuwa.
Sawa, harakisha.
Haya, ngoja ngoja, simama sasa, simama hapa basi kidogo tu. Wambo. Nimeitwa hapa na Emmanuel. Emmanuel ndiye ameniita hapa. Na akanieleza sijui mlikosana na yeye sijui kwa nini.
Anataka na si ndio?
Ati alikuambia tu sijui mambo ya chakula sijui nini. Sielewi shida ilikuwa ndio katoka. Unaweza nieleza ama sieleza mpesa unasema pale kulikuwa na issue gani ndio katoka?
Hii mtu unaona venye ni kubwa na unaona na unaniona venye mimi nimekonda. Eh?
Ilikuwa aje?
Kazi yake ni kuninyanyasa huku. Eh?
Kukunyanyasa aje?
Si ndio?
Kukunyanyasa aje?
Yeye kila saa anataka tu tushinde hapa tukipika maugali. Ugali saa yote. Ugali asubuhi na ikuwe na kitoweo yake. Haya, lunch ugali 2 kgs. Alafu hii mtu inashinda kwa nyumba. Hakuna kazi anaenda.
Kai. Wewe Emmanuel.
Haya.
So umeniambia unafanya kazi.
Imagine ndume kama hii kubwa
Mimi nafanya kazi
Ehe.
hii, hii kubwa hii.
ndugu yangu. Mimi nafanya kazi ndugu yangu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, simama tu kidogo.
Wacha nimshughulikie
Nafanya kazi
Kidogo, kidogo
kidogo.
ndugu yangu.
kidogo kidogo tu Wambo, kidogo tu, kidogo tu.
Wacha nimshughulikie.
Nafanya kazi ndugu yangu.
Wewe nilikueleza kidogo before nianze show.
Uongo, wacha uongo. Wacha uongo, we nyamaza.
Emmanuel,
Ulikuwa
Yes.
nilikuwa nakueleza hivi.
Yes.
Huwa unaachia mahitaji bibi yako kidogo tu, simama hapa kidogo tu. Huwa unaachia mahitaji bibi yako. Ukanieleza nini?
haniachiangi.
Nimekueleza.
Wacha kuongea uongo.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Nimekueleza ndugu yangu. Na venye nilikwambia mwanzo, huyu bibi yangu sina shida na yeye. Mahitaji huwa namwachia kwa nyumba. Na ninapo
Uniachiangi mahitaji, unaniachia saa ngapi na
Ngoja, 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 ngoja kidogo.
nakuachia.
Wambo,
unashindanga kwa nyumba?
Huwa nakuachia.
ngoja kidogo. Ngoja kidogo aje,
Mahitaji gani?
Huwa nakuachia.
ngoja kidogo ajieleze. Ngoja. Wambo, ngoja kidogo ajieleze.
Ngoja nieleze ndugu yangu.
Ngoja tu ajieleze kidogo tu. Sasa ngoja tu kidogo ajieleze kidogo tu. Ehe.
Sasa ndugu yangu, ninapotoka, ninapomwambia hii pesa kidogo yenye nimekuachia kwa sababu ya
Ehe.
Pesa gani?
Ngoja kidogo.
hali ya saa hizi.
Wambo, kidogo tu, kidogo tu.
Hebu muongeleshe, ache uongo.
Hali ya saa hizi.
Hapana.
Ache uongo huyu.
Hali ya saa hizi ni ngumu.
Hapana, ngoja tu kidogo. Wambo, simama tu kidogo tulie. Nisikie nini yake hata pia pesa mtapata tu.
Ngoja nieleze.
Ehe. Eleza sasa.
Uwapo na namwachia matumishi kidogo ile nimefanikiwa ndugu yangu. Na unajua maisha ya saa hizi venye imekuwa ngumu.
Eh.
Sasa wakati ambapo namwachia kitu kidogo,
Maisha imekuwa ngumu kitu gani hapa?
Haya,
nikimwachia, Yeye hataki kuritika. Namwambia
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
50 bob ndio unasema hapa ati unaniachia pesa huku.
Wambo, ngoja kidogo. Ngoja,
50 bob, hata una
ngoja
ngoja kidogo, ngoja kidogo,
adabu.
nieleze, ngoja nieleze.
ngoja kidogo.
Hata una adabu huyu.
Ngoja nieleze.
Ngoja tu kidogo.
Hata una adabu, ukinipigia
Wambo, Wambo, kidogo tu, kidogo.
Ngoja nieleze.
simu nikuje kwa patanisho wewe.
Ngoja kidogo tu, kidogo tu Wambo.
Huna adabu.
Kidogo tu Wambo, kidogo tu, kidogo tu, ngoja tu.
Ngoja nieleze.
Ajieleza afu pia utanieleza mambo yako. Sasa ndio nataka nijue sasa. Akinieleza ndio utajieleza.
Huyu anastahili kutwangwa huyu.
Hapana, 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 ngoja kidogo.
Ungeniachia ni
Na ngoja, umesema anakuachia 50 bob.
50 bob.
Emmanuel, huwa unaachia bibi yako 50 bob. Na unataka kukula asubuhi ugali, saa 7 ugali, jioni ugali.
50 bob na unga ni 220.
Ngoja kidogo. Na unataka ngoja kidogo Wambo.
Na nataka ikuwe na kitoweo yake. Ai.
Aya, asubuhi nataka kula ugali, saa 7 ugali, jioni ugali.
Si ndio? Anataka hivyo.
Si hivyo ndugu yangu.
Aya, sasa jieleza sasa mambo yake kaisha sasa ndiyo alifanya ukatoka.
Anataka hivyo. Mambo yake sasa inakuanga hivi, ugali kila siku, si ndio? Mimi siko ubaya. Mimi ni Mkikuyu kutoka Nyeri. Si ndio? Sisi hatujazoea ugali kila siku.
Ni ukweli.
Besides, sina shida na ugali. Ugali sina shida nayo. Shida ni huyu mtu ananiachia 50 bob.
Kai.
50 bob. Na hapo amekudanganya, hakuna job anaendanga.
Haendangi job.
Haendangi job. Anaendanga kaambia anashinda huko akivuta.
Nafanya kazi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo hapo. Eleza tu, wachana hiyo.
Nafanya kazi.
Hafanyi kazi, wacha uongo.
Naelewa ya sera. Najua sera yote naelewa. Kidogo tulia tu kidogo tu. Tumalize ipatanisho sawa? Tunataka tumalize vizuri.
Unaniona venye nimekonda na umeona venye ni kikubwa.
Nimeona. Unasema haendangi kazi, anaendanga kwa ajili ya
Nikikuja kwake, hebu akueleze venye nilikuwa natoshana. Nilikuwa natoshana aje?
Ngoja, simama tu hivi, simama tu hapa kidogo.
Nilikuwa natoshana aje?
Ngoja tu kidogo, simama tu.
Mueleze.
Kidogo tu.
Mueleze, sikupigi.
Tulia.
Kidogo tulia tu. Na
Ukidanganya,
Sawa.
kidogo.
ukidanganya.
Sawa.
Nani? Wambo. Tulia tu kidogo, sasa tulia sasa tu kidogo. Tuliza tu kidogo, tulia tu kidogo. Sawa sawa. Umetulia kidogo. Tulia tu kidogo.
Tulia hata wewe.
Tulia tu kidogo.
Wewe umenipigia simu kwa nini?
Ngojea tu kidogo.
Nilikuwa na vitu important nilikuwa nafanya, umenipigia simu kuja niongee na hii fala hapa.
Hapana. Si hivyo.
Tulia nieleze ukweli.
Hicho ni patanisho. Sawa sawa. Na nataka mimi nilitaka kujua, mimi nilikuwa nataka kujua nini alifanya ukatoka kwake ukaenda.
Mi hii mtu mi nataka kumwacha mimi.
Kwa sababu yeye ameniambia yeye alitoka tu kazini akafika hauko. So nilikuwa nataka unieleze.
Kazi gani? Hakuna kazi anaendanga.
Sikiza ndugu yangu.
Wanashindanga na kina Wafula huko.
Na unakuwa mnakula
Sikiliza.
Wakivuta sigara kambe.
eh?
Sikiliza.
Wanashindanga na kina Wafula. Si ni ukweli?
Hiyo ni kunichomea hiyo.
Wacha
Ngoja kidogo, ngoja ngoja kidogo.
Hiyo ni kunichomea.
Wambo, simama tu kidogo. Aya, Emmanuel, wewe umenieleza hii show ikianza, umenieleza unafanya kazi na huwa unaachia bibi yako mahitaji.
Yes.
Kumbe unamwacha. Ngoja ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Tulia ndugu yangu, tafadhali, tafadhali.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe unaniambia tunamwachanga bibi yako mahitaji. Kumbe hakuna yenye unamsaidia. Unamwachia 50 bob. Na unataka kula asubuhi ugali. Unakulanga asubuhi ugali?
Sikiliza ndugu yangu.
Ehe.
Unajua kazi hii tunafanya ni kazi ngumu sana.
Ehe.
Na ambapo unajua kazi ya mjengo, kazi ya mjengo, kazi ya
kazi gani ya kushinda umekaa kwa kambi?
Ngoja ngoja kidogo,
mjengo.
Hakuna kazi unaendanga.
ngoja kidogo tu, kidogo tu.
Kazi ya mjengo unajua ni kazi
Tuliongea na
Kidogo tu.
ngumu sana ndugu
Wafula, kaniambia mnashindanga na yeye.
Kidogo tu. Kidogo tu, kidogo tu. Simama tu kidogo tafadhali, tulia tu tumalize.
Na ambapo hiyo kazi ni ngumu ndugu yangu.
Ehe. Ehe.
Huwezi toka asubuhi ukajipeleka hivyo bila at least kukula kitu. Sasa nikimwambia asubuhi at least anipigie kaukali kadogo, ananiambia ati jana unga yenye
Sasa unataka kula ugali? Ehe. Ehe.
Hebu
nilimwachia jana
Ngoja.
imagine unapikia mtu ugali,
ati imeisha.
Ehe.
anakula yote, hakubakishi. Na anabeba.
Yote.
Si
Anakulanga yote, wacha kukana, unakulanga ugali yote.
Kwa nimesikia
ongea ukweli, ongea
2
mahali Wambo.
ukweli.
kgs yote, unakula huyu yote.
Ati 2 kg anakula yote 2 kg.
Anamaliza, haniachiangi kitu.
2 kg unamaliza 2 kg.
Sikiza nikueleze ndugu yangu.
Huoni no wonder nimekonda hivi.
Papa na economy vile imepanda. Economy vile imepanda.
Kwa nini unaongea hivyo na tunakaa maisha mzuri
Imagine, ni ukweli,
Ngoja ngoja kidogo.
ni ile tu?
Ngoja kidogo kidogo tu.
unasema ni wewe umeniita hapa.
Kidogo tu. Simama tu, nataka tumalize patanisho, tuone itakuwaje. Ehe.
So Emmanuel, kitu nataka nikwambie kitu moja tukimaliza hii patanisho yetu tafadhali.
Yes,
Wambo, nimesikia uchungu wako vile yenye uko nayo.
Huyu mtu ni mtu mbaya sana kushinda hapa akininyanyasa.
Eh, najua ni mtu mbaya.
Nikikuja kwake nilikuanga na hips. Saa hizi sina kitu. Na unaona venye ameunga huku.
Nimeona.
Anakulanga chakula yote ya mtoi hakuna. Anakula yote.
Sasa iko hivi. Na Wambo, kwa vile najua sasa iko na mikocho sana. Nataka ni that's why nimekuita hapa ili nione itakusaidia cha kidogo.
No, and that's why nilikuwa nasema uniachie tu nimshughulikie kenyere.
Aya, Emmanuel, Aisha utabadilisha tabia zako kukula ugali, upunguze kula ugali.
Huyu haezi badilisha.
Ngoja, ngoja, ngoja tu kidogo.
Unamuuliza nini? Atakwambia eje uko hapa.
Unajua hapa Wambo, unajua ni watu wangapi wanakusikiliza hapa? Ni more than milioni 10 wanakusikiliza.
Mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
Ni watu milioni 10. Sasa nani ana hapa mbele ya watu milioni 10?
So nilikuwa nimewatuma, mimi sijawatuma.
More than milioni 10 wanamuangalia pa sasa ana hapa mbele yao.
Mimi sijawatuma, ni shida yao.
Aya, kidogo tu. Emmanuel, omba msamaha bibi yako kwamba utafanya maneno ili mrudiane na yeye sasa hivi.
Yes sir.
Tafadhali, tuone kama tunaweza.
Wambo, mimi kitu nakuomba tu kitu moja. Ukipenda mpenzi wangu, kuanzia saa hizi mbele ya watu wote na mbele ya Wakenya wote, kuanzia saa hizi tabia zangu nitarekebisha.
Ah, we. Ah, we. Wakenya gani? Huwezi rekebisha.
Na mimi kitu nakuomba tu,
Mimi hii haikuwa mara yangu ya kwanza.
Ngoja kidogo
Hii
sikiza
sasa.
mtu nimeiacha 10 times.
nikwambie.
Ngoja kidogo sasa, hii ni
Sawa.
Over the same thing.
unajua sasa ana hapa mbele ya watu moja milioni 10 wanamsikiliza pale.
Hiyo ni uongo. Siku ingine si alikuwa ameapa mbele ya wazazi wangu.
Wanamuona pale.
Ati ata change.
Sasa hiyo walikuwa watu wawili, lakini sasa kuna milioni 10 wanamwangalia pale. Ni milioni 10. Haha.
Kitu ningependa kuambia Wambo, saa hizi na hapa mbele ya Wakenya wote ambao wanatusikiza saa hii, lakini nitarekebisha tabia, mama, na kuomba urudi nyumbani tuendelee na maisha.
Sirudi, sirudi, sirudi.
Sasa Wambo, Wambo kidogo tu ndio amekuomba msamaha.
Kaa ukijua sirudi, sirudi.
Unajua mwanaume akisha kuomba, amenitafuta mimi ili nikutafuta ni
Hata afanye nini? Sirudi. Hata nilambe miguu, sirudi.
Wambo.
Eh.
Unaona akipatia tabia unaweza rudi kwake. Akibadilisha tabia.
Akiweza badilisha ni sawa.
Akiweza badilisha.
Lakini asipobadilisha namuacha.
Aya, Emmanuel. Wambo anasema ya kwamba wewe ukibadilisha tu hiyo kukula ugali ama kumwachia mahitaji ya kutosha, yeye atarudi kwako na mtaishi salama. Uko tayari kubadilisha?
Niko tayari kubadilisha ndugu yangu.
Uko tayari kwenda kazi kuliko kwenda kufuta bangi huko?
Na uachane na Wafula, umesikia?
Kabisa. Ndio.
Eh, uachane na yeye.
Sasa ameelewa.
Saa kuona na yake yenyewe.
Sasa amesikia pale. Emmanuel, mimi nimefurahia kuomba msamaha bibi yako na sitaki tena nisikie tena patasho nyingine unakuja tena wewe ndio unakuja tena pato ati yeye tumekosana tena kwa ya ugali ama nini.
Yes sir. Ndio.
Shughulikia bibi yako kila kitu, mwachie mahitaji ya kutosha. Hata ukitaka kula ugali asubuhi saa 4, saa 5, saa 6, posa mwachie mahitaji ya kutosha.
Na uniachiange pesa iko na adabu, si 50 bob.
Umwachie pesa. Sawa sawa.
Sawa.
Yeah. So, Wambo, maneno ya mwisho tunapomalizia patanisho.
Mimi ningetaka kumwambia kuwa akiniachia pesa ya adabu. Mimi ni Mkikuyu, sisi tunatambua pesa, wao wanatambua ugali.
Akwachi. Yes.
Akiniitisha ugali nampea. Mimi nikimuitisha pesa anipei. Hiyo ni nini?
Sasa maneno ya mwisho ambayo unaweza mwambia tukimaliza patanisho.
A change. Asipo change na kuacha wewe.
A change. Sawa sawa.
Eh.
Emmanuel, mwana bibi yake amekubali ya kwamba ukichange mtarudiana mtaishi poa.
Yes sir. Ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Wewe unaweza acha mwambie maneno ya mwisho tukimaliza patanisho.
Maneno ya mwisho ningependa kuambia Wambo mpenzi wangu, kuanzia saa hizi tabia nimerekebisha, na kitu nakuomba urudi nyumbani, discuss, tuendelee na maisha. Na hapo hivyo nitashukuru sana.
Nitafikiria hiyo maneno.
Sawa.
Sawa.
Sirudi leo.
Umesikia Wambo?
Mm.
Eh, uko tayari kurudi kwake?
Nitafikiria.
Hapana, si useme tu saa hizi.
I will think about it.
You think about it, si ndio?
Mm.
Lakini sio mtaendelea kuongea, ndio muone itakuwaje, si ndio?
Mm. Sawa.
Sawa, kama ni fare ndio shida, atakutumia fare murudiane, sawa sawa.
Mm.
Mkae pamoja, si ndio? Na amekubali kila kitu. Tunaona ameapa mbele ya watu milioni kama 10.
Mm.
Hapo wanamsikiliza pale. Na hapo najua atachange, atarekebisha.
Mm.
Sawa sawa Wambo. Sawa sawa.
Asipo change.
Eh, rudi tu chini, rudi tu chini, alafu tuone itakuwaje. Sawa sawa. Nimeshukuru sana kwa ajili ya show yetu. Na tukimaliza show yetu lazima tuweze kusalimiana. Tukimaliza show yetu ya sikia hiyo sitakuwa poa. Kusalimiana. Nisalimiana na bwanako, si ndio? Kwa ajili ya kuonyesha upendo.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Yeah. Salamu ile inaonyesha kwamba mmerudia, mnaenda kurudiana na mtaishi mema, maisha mema.
Ndio. Nakupenda madam. Nakupenda sana.
Sawa.
Sawa.
Asante sana. Asante sana.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Tuonane wakati mwingine.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kumbuka ni kwamba tumekuwa na hii patanisho imekuwa kali sana. Unasikia mambo fulani amekuwa mkali mpaka hata karibu pia mimi nikachoka, karibu sauti ikapotea. Sasa nimeshukuru sana kwa best mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na comment. Tukikutana the next episode masaa kama haya. Kumbuka ni Mpole and Patanisho Show. Au sio? Bye bye.